Kama mimi nikianza hiyo mambo ya VOK, unasikia VOK?
Yes.
Mi nilikuwa nikilipwa shilingi 20.
20 bob.
Yes.
Per what?
Kwa mchezo moja.
Per episode.
Per episode ni 20 bob.
Unakula mbao.
Na hiyo 20 bob haishi, Mwakideu.
Yeah, because ilikuwa strong hiyo time.
Unakaa nayo mpaka mimi babangu alikuwa hapendi hizi maneno za acting. Hata alileteana sana shida nao walinifunza. But nakwambia siku nilimletea babangu hiyo 20 bob. Hakuna siku nilizuiwa kuact.
Ukaambiwa nenda ka act kabisa.
Kabisa kabisa.
So tuseme per episode ilikuwa inakuja once per week, right?
Eh.
Kwa hivyo kwa mwezi unakula 80 bob.
Kwa mwezi labda unakula 80 bob. Kama ni ya miezi ya wiki 5 unapata so.
Unapata so. Can you believe that? Na hiyo so ilikuwa wewe uko sawa.
Yeah, mi unajua kwanza niko nyumbani kwetu kwa mamangu.
Pale majengo
Hakuna gharama yote ilikuwa inanisumbua. Nikiipata tu namletea babangu.
Anafurahi mbaya.
Sana sana.
Unamweka Fiti.
sana. Kabisa kabisa.
Now let me ask you. Sasa hiyo ni story ya per episode. Ilikuwa mkienda kupiga show pale kwa Moi hizo wakati za VOK?
Hizo wakati za VOK sasa unajua wale wadosi ndio walikuwa wanachotewa. Sasa ile si tutapatiwa tutaridhika.
Walai.
Yeah.
Wadosi ndio wanapewa.
Wadosi ndio wanapatiwa alafu sasa
Afu nyinyi mnagawanyiwa hapa kando.
Ile kidogo kidogo tunapewa. Alikuwa upatie ati hivi mama kaishika, hapana. Kunaye ule alikuwa akichukua naye anatuletea. Naye tulikuwa tukimwamini ile atatuambia. Hivyo mpaka leo tunajua ni hivyo alikuwa akipatiwa. Kama alizidishiwa Mungu mwenyewe ndo anajua.
Ndo anajua.
Yeah.
Lakini mlikuwa mnatokaje Mama Kayai?
Tulikuwa tunatoka tumefurahi ile hujaona. Tumefurahi kabisa.
Really?
Moi alikuwa anatujenga vizuri.
So sio ka 20 bob vile?
Hapana. Ni zaidi ya hiyo. Ilikuwa jua sasa ilikuwa imeendelea endelea.
Mliwahi kutoka na kama tao tao hizo day?
Tuliwahi kutoka na thao kama 50.
Thao 50? Hizo day?
Ndio. Kuna siku ingine tulipatiwa hivyo.
50,000 is a lot of money bwana.
Kuna siku ingine tulipatiwa hivyo.
What? Hiyo si maisha yako ni hivyo?
Tulikuwa tunafurahia maana yake sasa utasemaje?
Because nakumbuka 20 bob ilikuwa hata 20 bob unaweza fanya shopping mwezi hata mzima.
Ai, 20 bob ilikuwa Lakini sasa inakuambia tulikuwa tushatoka manyumbani kwetu.
Kwa familia.
Sasa kila mtu anajikalisha. Time ilikuwa imeendaenda. Yeah.
Now let me ask you, because a lot of people, na nimeona wasanii wengi especially wale wa zamani na kadhalika, for you to be able to be here na uko mpaka leo hii uko sober, uko sawa, unafanya show, uko vizuri. Nimeona wasanii wengi sana na stori zao mingi sana Mama Kayai, utakuta kwamba kidogo kidogo Wakenya wanamchangia.